Nabi nimewaona wamekwisha. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ametumia jumla dakika 180 kuwasoma wapinzani wake US Monastir katika mechi yao ya kwenye ligi kuu ya Tunisia, ambapo amefichua kuwa tayari ameshamaliza kazi. Nabi ambaye aliondoka nchini mara tu baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Namungo kuelekea Tunisia kuweka mipango salama, ikiwemo kuwashuhudia wapinzani wake Monastir wakichezea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Ben Guerdane kabla ya Jumatano kushinda mabao 2-0 dhidi ya Rejiche. Yanga Jumapili watakuwa ugenini katika mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo watakipiga na wenyeji wao US Monastir kwenye uwanja wa Olympic Hamadi Agrebi uliopo Tunisi nchini Tunisia. Akizungumza na Champion, Nabi alisema amepata muda wa kutosha kuweza kuwafuatilia wapinzani wao US Monastir katika michezo miwili waliocheza kwenye ligi hiyo na kuona ubora na udhaifu wao. Na nukuu alichokizungumza: tumeona ubora wa kikosi cha wapinzani wetu kwa kushuhudia michezo yote miwili ya ligi kuu nchini hapa. Wachezaji gani ni hatari na wanatakiwa kuchungwa tunapokutana nao, kwa sababu tunahitaji kucheza kwa tahadhari kubwa ili tuweze kupata matokeo muhimu. Kazi ya kwanza imekwisha, imebakia ndani ya uwanja. Tumefanya maandalizi mazuri, tunatambua mchezo utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu tuko ugenini. Tunahitaji kupata alama katika mchezo wetu huu wa kwanza katika hatua ya makundi kwa kuweza kurekebisha mapungufu ya idara ya kiungo ambayo inawahusisha Khalid Aucho na Sure Boy, alisema Nabi. Programu za mazoezi. Alhamisi kikosi cha Yanga kilianza mazoezi rasmi ya kupasha misuli moto, na leo Ijumaa wataongeza program watakayofanya mara mbili, asubuhi na jioni. Mmoja ya viongozi wa benchi la ufundi la Yanga ameliambia Champion kuwa Alhamisi walitarajiwa kufanya programu mbili za mazoezi asubuhi na usiku. Kiongozi huyo alisema kuwa katika programu hizo asubuhi watafanya ya fitness na usiku ya kiufundi ya kimbinu ya kufunga na kulinda goli lao. Na nukuu alichokizungumza: Jumatano usiku mara baada ya kuwasili Tunisia mchana, wachezaji walipewa mapumziko na jioni yake wakafanya programu moja ya mazoezi pekee ya kuogelea kwenye bwawa ambalo lipo katika hoteli tuliyofikia. Alhamisi tulitarajia kuanza programu mbili za mazoezi ambazo zimeandaliwa na benchi la ufundi kwa kufanya asubuhi na usiku kwa lengo la kukiandaa vyema kikosi chetu. Programu ya asubuhi ya fitness na usiku ya kiufundi zaidi baada ya kocha Nabi kuwaangalia wapinzani wetu katika michezo yao miwili ya ligi ambayo wameicheza na kuwajua udhaifu wao na ubora wao kwa ajili ya kuwadhibiti, alisema kiongozi huyo. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.